Katika sehemu nyingine ya mazungumzo. Ikumbuke kwamba 9 Disemba mwaka jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuona hali ya usafi haikuwa njema na watu walikuwa wakisumbuliwa sana na ugonjwa wa kipindupindu. Kwa hiyo akaona ni vyema kwa mwaka jana maadhimisho hayo yaadhimishwe kwa namna ya kufanya usafi wa mazingira ili kujiepusha na magonjwa mlipuko kama kipindupindu. Katika Jambo Tanzania asubuhi hii tumemwalika Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Mheshimiwa Luhaga Mpina ili azungumzie machache kuhusiana na swala la usafi wa mazingira. Karibu sana Mheshimiwa.
Asante sana.
Naam, kama nilivyosema katika utangulizi kwamba maadhimisho ya siku ya uhuru, kumbukumbu ya siku ya uhuru mwaka jana yalikuwa ni aina yake baada ya rais kuona kwamba ingekuwa vyema wananchi wakafanya usafi ili kujiepusha na magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu. Je, kwa sasa hali ya usafi ikoje kwa nchi nzima?
Yeah. Kwanza tunamshukuru sana rais wetu tunamshukuru sana rais wetu kwa maamuzi hayo aliyoyafanya kwa kusisitiza swala la usafi, kwa sababu hali ya usafi katika nchi yetu ilikuwa kwa kweli ni mbaya, sababu maeneo mbalimbali uchafu, unakuta uchafu, taka zimerundikana, hazizolewi kwa wakati, hazisafirishwi kwa wakati, watu hawafanyi usafi. Lakini sasa hivi toka agizo hili la Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais baada ya kuagiza tarehe 12 na yeye kushiriki usafi pamoja na watendaji wote na viongozi wote na wananchi. Baada ya hapo immediately sisi tulitangaza, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Mheshimiwa January Makamba alitangaza rasmi siku ya Jumamosi ya kila mwisho wa mwezi kwamba ni siku ya usafi. Na hapo mwezi wa kwanza tukawa tumeanza na zoezi hili la usafi. Na niwapongeze kwa kweli, kwa sababu toka tulivyoanza hiyo tarehe 9 mwezi wa 12 hali ya mazingira yetu yalikuwa ni machafu sana. Lakini sasa hivi at least hali unaweza ukapita utaona mabadiliko makubwa. Tumeweza kutekeleza kwa mara ya kwanza mwezi huu uliopita, tumefanya usafi nchi nzima mwezi Januari, siku ya mwisho wa mwezi wa Januari, nchi nzima tumefanya usafi, na sisi tumefuatilia maeneo mbalimbali, tumeona kwa kweli viongozi wamejitahidi kusimamia kuhakikisha kwamba usafi unafanyika. Kwa hiyo ninachoweza kukisema sasa hivi, hali bado haijawa nzuri sana, na bado msisitizo tunaweka mkubwa kwa wale wasimamizi katika ngazi hizo za mkoa, halmashauri, kata, vijiji, vitongoji na mitaa, kuhakikisha kwamba wanasimamia hili swala la usafi. Lakini mpaka sasa hivi kama ulivyoniuliza, hali walau ni nzuri.
Mwitikio ulivyokuwa 9 Disemba mwaka jana, naona maeneo mengi tunaweza kusema nchi ilijaa moshi kutokana na uchomaji wa taka ambazo zilikuwa zinakusanywa. Ulikuwa ni mwitikio wa aina yake. Ni kwa vipi mwitikio huu unajionyesha katika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi?
Ya, mwitikio huo kama ulivyoona, kama mimi mwezi wa kwanza nilikuwa mwenyewe nilienda kusimamia usafi Mwanza, mkoa wa Mwanza. Nilikuwa pale pamoja na mkuu wa mkoa, mrasi na viongozi wengine, lakini na wananchi sehemu mbalimbali. Na nilitokea pale baada ya kumaliza pale Mwanza nikaenda mpaka Tarime, na kote huko njiani huko nilikuta watu wakifanya usafi. Kwa hiyo wananchi wetu kwa kweli wanajitokeza, na msisitizo mkubwa tu ni kwamba viongozi waendelee kusimamia, lakini wananchi wanajitokeza vizuri, wanafanya kazi vizuri, na kwamba watu ambao sasa, kwa sababu ni mujibu wa sheria, kwa sababu swala hili la usafi limebainishwa vizuri sana na sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004 katika kifungu cha 4 mpaka cha 6 kinatoa wajibu wa kila mwananchi kuhakikisha kwamba anafanya usafi kwenye mazingira anayoishi, kwa maana kwenye nyumba yake, kwenye kitongoji chake, kwenye kijiji chake na kwenye maeneo yake anayoishi. Kwa hiyo kila mtu anao wajibu wa kuhakikisha kwamba anafanya usafi, na sheria hii iko wazi sana. Lakini vile vile zipo sheria ndogo za halmashauri zilizowekwa kwa kuhakikisha kwamba hili zoezi linafanikiwa, lakini hata mahala ambapo hawajawa na hizi sheria ndogo za kusimamia hili swala la usafi, tunasisitiza kwamba halmashauri zote lazima ziwe na sheria ndogo.
Kipindupindu sasa kinaonekana kujikita kuzoeleka kama vile watu walivyozoea ugonjwa wa malaria. Msisitizo wa watu kuwa na mashimo ya kutupa taka, kuwa na vyoo ukoje kwa nchi nzima?
Sisi kwa katika zoezi zima hili la kufanya usafi, kwa mfano sasa hivi wewe utakuwa shahidi, maeneo mengi sana sasa hivi utaona mabadiliko makubwa kutokea pale rais alipotangaza mpaka leo, mabadiliko makubwa sana ya hali ya usafi nchini utayashuhudia na kuyaona. Kwa hiyo sisi tunachotaka kufanya kingine, sisi tunaweza tukafanya vizuri sana na halmashauri zikafanya vizuri sana katika swala zima la usafi wa mazingira. Sasa msisitizo mwingine, tunaweza tukafanya huu usafi ukakaa vizuri sana nchi nzima, lakini kipindupindu kaendelea kuwepo. Kwa hiyo ombi na msisitizo katika Wizara ya Afya pia waweke kipaumbele sana katika kusisitiza swala la usafi wa mwili. Kwa mfano, unaweza ukafanya usafi wa mazingira ukasafisha vizuri sana maeneo yako unayoishi, lakini kama unakunywa maji ambayo hayajachemshwa, kipindupindu hakiwezi kuondoka. Na hilo ni jukumu la Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba kila mtu anavyo, kila mtu ana vyoo, kila mtu anakunywa maji yaliyochemshwa. Kwa hiyo hicho ndio tunaweza kusema. Kwa mfano mwaka huu tu takwimu zinaonyesha kwamba watu waliougua kwa kipindupindu mwaka huu tulio nao huu ni 16,352. Ni watu wengi sana. Na kati ya hao zaidi ya watu 249 wamepoteza maisha. Kwa hiyo unaweza ukaona hili swala la kipindupindu ambavyo liko juu sana katika nchi yetu. Kwa hiyo ni lazima tuchukue hatua. Hatua ya kwanza ndio hii tunayosema kwamba lazima usafi ufanyike. Viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya wote kwa pamoja na mpaka ngazi za chini wote washiriki kuhakikisha kwamba mazingira ya wananchi yako safi, watu wanasafisha mazingira, lakini watu wanywe maji safi, lakini pia watu wawe na matumizi bora ya vyoo.
Katika swala la usafi wa mazingira limeanza vyema, lakini je, kuna mpango gani sasa wa kuja na sheria ndogo ndogo ili kuwabana watu ambao hawatekelezi swala zima la usafi?
Leo ni yuko kuambia mtangazaji kwamba kama unavyojua kwamba ofisi ya makamu wa rais yenyewe kazi kubwa ni kuratibu. Katika kazi hii ya kuratibu swala la usafi nchini na kuhakikisha kwamba sheria zinazingatiwa. Kwanza tunayo sheria mama ambayo ni sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004. Na mkazo wetu, na tumeziandikia halmashauri zote nchini za miji, za majiji na za wilaya kuhakikisha kwamba kila halmashauri lazima iwe na sheria ndogo ambayo inaisapoti utekelezaji wa sheria hii mama. Kwa hiyo wote tumewaagiza na wote tunahakikisha kwamba ni lazima wawe na sheria ndogo ambazo zinasapoti hii sheria mama. Kwa hiyo hizi sasa sheria mama pamoja na sheria ndogo ambazo zitatungwa kila halmashauri zitasaidia sana usimamizi wa usafi katika maeneo yetu.
Na mtazamaji wa TBC1, hiki ni kipindi cha Jambo Tanzania na tunaangalia swala la usafi wa mazingira, utekelezaji wake na mwendelezo baada ya usafi wa nchi nzima ambao ulifanyika 9 Disemba mwaka jana. Na tunaye naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia mazingira na muungano, Mheshimiwa Luhaga Mpina. Tutazungumza zaidi kuhusiana na swala hili la usafi wa mazingira